Kwingineko, Profesa Humprey Oborah ametoa wito kwa serikali kukumbatia kile anachokisema ni kutambua ueledi alionao mwanafunzi ili kuanisha uwezo huo na rasilimali zilizoko kwenye taasisi za elimu nchini. Oborah amesema kuwa hiyo ndio njia pekee ya kuhakikisha kuwa mfumo mpya wa elimu CBC unafaulu, akiongeza kuwa hakutakuwa na tofauti kati ya CBC na mfumo wa 8-4-4-4 ikiwa uwezo wa wanafunzi utaendelea kuchunguzwa kupitia matokeo ya mitihani. Oborah aliye mwanzilishi wa African Talent Academy jijini Kisumu alizungumza pembezoni mwa kongamano la siku tatu la vyuo vikuu kuhusu mziki na nyimbo ambalo limewaleta pamoja wanafunzi kutoka vyuo vikuu zaidi ya 15 nchini.
CBC for me is not different from 8-4-4, it's just a name. What goes in the system there is what matters. But because we know Kenyans, the book publishers pushing them so that they can change the cover of textbooks and pay more, curriculum consultants coming again and telling the government, no, we're changing the curriculum, then they earn their money. That kind of cartel network, that must stop. So we don't want them again to come and say, okay, let us change the name to this, then start all over again. No, no, no. Leave it as it is. Let wire in only the quality mattresses as was in the architectural plan.
We have a workshop for 3 days, and the workshop has been arranged by the Ministry of Education in collaboration with the committee running the festival. And we want to prepare for the festival that will take place at Maseno University in March. And thereafter, we'll go to the state concert in August and other functions that will be taken. So we have brought quite a number of students here. Right now, we have over 20 universities that have registered, but more are coming, and we'll be giving the dates thereafter.